Kuna kitu kimoja ambacho nimekutana nacho sana. Unakuta mtu ametoka labda kwenye breakup. Sasa yupo katika kile kipindi cha kutafuta tafuta sehemu ya kujiweka au mahusiano. Anakutana na mtu ambaye anaona kabisa yani kama vile wanaendana au wanaendana, let's say wanaendana kabisa, mambo mengi sana wanaendana. Alafu sasa akisha kutana na huyo mtu, yule mtu sasa anamwambia, bwana, mimi siko tayari kuanzisha mahusiano. Alafu huyo mwingine anasema sawa, nimekuelewa, lakini bado anaendelea kumdate yule mtu ambaye alisema sitaki kuanzisha mahusiano. Jamani, hilo ni bomu, tena bomu la nyuklia kabisa linaloonekana mapema. Kinachotokea hapo, wengi wao kwa sababu wanakuwa na maumivu, wanaona bora wajichomeke hapo, wakiamini kwamba huyo mtu atakuja kubadilika, maybe atakuja kufall na yeye in love kama yeye labda alivyo au alivyotamani. Matokeo yake yanakuwa ni mapenzi ya upande mmoja. Wewe uliyeingia kwenye hayo mahusiano unajikuta unatoa sana kuliko unavyopokea kutoka kwa huyo mwenzio. Una invest sana kwenye hayo mahusiano, unatumia nguvu nyingi ukiamini kwamba anaweza akakaa sawa au akaja kumeet your standards au labda akajikuta ka fall in love na wewe. Kwa hiyo unatumia a lot of energy, unatumia muda, unatumia nguvu, unatumia kila kitu. Matokeo yake yule mtu anakuja kumpata mtu aliyempenda, anakuacha pale. Maumivu yanarudi double double, unaanza kulaumu, kanidanganya, kanipotezea muda. Unasahau kwamba alikwambia kabisa kwamba sihitaji mahusiano. Expectations ulizokuwa umejipa zimekucost. Mtu unapokutana naye anapokuambia kwamba mimi sihitaji mahusiano, kama unaamua kudate naye, date naye ukijua kabisa huyu mtu hataki mahusiano. Usiweke miguu yote miwili ili hata ikitokea amestop au amefall in, isikuumize wewe sana. Kwa hiyo hata kama utaamua ku hang on na hiyo kitu, kaa hapo kwa akili ukijua kabisa hapa hakuna chochote, hakuna future, kwamba na wewe unajishikiza wakati unatafuta, lakini sio uingie miguu yote miwili wakati mwenzako kaishakwambia kabisa hahitaji mahusiano. Kaa pale kwa akili, tegemea lolote. Ikitokea amefall in love na wewe sawa, ikitokea akaendelea na shughuli zake sawa, au kama unahisi hautaweza kusubiri, achana naye kabisa, usijiingize, kwa sababu unaweza ukajiingiza ukajikuta umefall in love mazima, alafu mwenzako ndo huyo kaisha kuambia kwamba hahitaji mahusiano, alafu kweli akawa hajafall kabisa in love na wewe, wewe umefall, yeye anaendelea kutafuta, alafu akaja kumpata akakuacha ukaumia.